Mamlaka ya chakula na kilimo nchini FA kwa ushirikiano na washirika wengine katika sekta ya kilimo imeanza msako wa kuwakamata wafanyabiashara wa viazi batata wanaopakia viazi hivyo kwa kuzidisha kilo 50 kwa kila gunia jinsi inavyohitajika. Msako huo uliong'oa nanga katika kaunti ya Meru Jumatano wiki hii, kwa mujibu wa kaimu mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya FA Kello Harsama, utawatia mbaroni wote haswa wajanja wanaozidisha magunia yao ili kupakia viazi batata zaidi na kumkandamiza mkulima. Mnamo Machi mwaka huu, Wizara ya Kilimo ilianzisha kanuni hizo ili kuhakikisha kwamba wakulima wa viazi batata wanapata thamani ya jasho lao.
We have seen farmers who are harvesting potatoes selling their potato crops at a very serious loss. For example, we are talking about a farmer who harvests potatoes and is supposed to package his potatoes in 50 kg bags. But a broker or a member of a certain cartel comes to interfere with the business in the farm by forcing, actually the language is forcing, by forcing the farmer to extend the 50 kg bag by even about 60 kilograms. We are saying that is outright theft.
So what we have done, we have constituted a county Irish Potato Regulations Implementation Committee, headed by the county commissioner. The CEC Agriculture in the county government is a member, and also the AFA, that is Agricultural Crops Authority, are members of that committee. Again, we have subcommittees at the sub-county level headed by the deputy county commissioners. Yesterday and today, we are doing sensitization, sensitizing both the farmers and the traders about these regulations, so that from tonight, now we are going to start the crackdown, that is arresting and punishing and prosecuting those who are going to flout those regulations.
Packages zetu huwa tunazileta hapa. Let's say sasa hiyo ngunia ni kilo 50. Mbiashara, yani mkulima anasema ongeza hata iwe 70, bora unilipe na bei ambayo tumekubaliana naye. Kama ni shilingi 10, ni shilingi 10. Kwa kilo ni pesa ngapi? Shilingi 10. Ngunia ni pesa ngapi? Ni 700. Mnakubaliana hivyo. So ukiangalia unapata kuwa tuna sheria ambayo tunawekewa, sheria ambayo inatenga biashara.
Kile nilikuwa naomba, kama tumetangaziwa na tumetangaziwa saa hizi, kuna watu yetu wako kwa kichaka saa hii, tunaomba wapewe na muda kidogo, tusiambiwe Friday Matiang'i anakuja. Akikuja Friday, tunaomba sijui kama tutaandamana ama tutafanya nini, mpaka tupewe muda wa kuelewa sheria inasema namna gani.